Ambapo wakazi wa Gatundu Kusini, kaunti hii ya Kiambu, walishambulia ofisi ya mbunge wao Gabriel Kagombe wakiwa wameibeba jeneza na msalaba, wakimkashifu mbunge huyo kwa kuunga mkono mswada wa fedha mwaka 2024. Wakazi hao waliojawa na hasira waliwasha moto barabarani pamoja na kuziimba nyimbo za mazishi, wakisema kuwa hayo yote yalikuwa ya kuonyesha mwisho wa uongozi mbaya Gatundu Kusini. Wakiongozwa na Sospeter Ngururi na Mario Nderi, vijana hao waliteta hali mbaya ya uchumi na kuwa mswada huo wa fedha uzingatiwe upya.
Tumekuja hapa sababu ya MP wetu anaitwa Kagombe. Kagombe amesema wana youth ni Illuminati. Illuminati tunajua kazi yao ni kumwaga damu ndio waweze kupata viti. Kagombe hakuchaguliwa na watu hapa. Ukiuliza mtu hapa hakuna mtu atakwambia alichagua Kagombe. Kwa hivyo it is questionable vile alipata hiyo kiti.
Tulikuwa tunabeba sanduku kumaanisha kwa kuonyeshana kuwa uongozi wake Gatundu South umeisha Kwa saa hii sisi wakazi wa Gatundu South hatuna member of parliament.
kabisa.
Nasema kwanza mbunge wa hapa hakufanya public participation, kwa hivyo akivote yes si msimamo watu wa Gatundu. Yes. Tumepeleka sanduku kwanza tuseme uongozi wa Kagombe umeisha katika Gatundu.
Mahali Kagombe ametufikisha tumechoka. Jamaa anapewa pesa, pesa ya barabara tujui kwenye anapeleka. Pesa ya vijana tujui anapeleka wapi.
Reke ya kahuroke tigai komorwera.
Mbali na hayo, mtazamaji, familia moja